Katika kipindi chetu katika wakati mwingine huu tena ambao tumepata, nikukaribishe sana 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 sana. Mungu ametupatia kibali kingine tena, ametupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kushirikishana mambo ya msingi ambayo yatatusaidia tuweze kuingia majira mapya tukiwa na kishindo. Nikukaribishe sana rafiki yangu, niko na energy kubwa, niko na nguvu kubwa. Mungu amenipatia day 5, siku ya 5 katika mwendelezo wa siku 10 za moto za kutuandaa kuingia majira mapya tukiwa na nguvu nyingine. I'm so excited. Tuko a half ya safari yetu ambayo tulikuwa tumeianzisha. Rafiki yangu, kama ulikuwa unachukulia poa, nataka nikwambie kitu kimoja. Hakikisha sasa hivi unaanza kuwa serious kuliko serious yenyewe, au sio? Kwa sababu mambo ni moto, mambo yanaendelea na siku zinaendelea kukatika, na siku zinavyozidi kuendelea mambo yanazidi kuwa mazito na makubwa zaidi. Rafiki yangu, tumeingia katika jambo ambalo ni muhimu kuliko ambavyo tunaweza tukafikiri. Sasa tunaanza kudiscuss kuhusiana na project ya kuku. Rasmi kabisa tunaanza kujadili kuhusiana na mradi wa kuku. Na somo letu la day 5 au somo letu la siku ya 5 linasema kwa nini mradi wa kuku unaokoa familia haraka kuliko biashara nyingine yoyote. Kwa nini mradi wa kuku unaokoa familia haraka kuliko biashara nyingine yoyote? Rafiki yangu, karibu sana. Na tumaini uko na kalamu na karatasi, uko na sehemu ya kunote, kwa sababu hivi vitu ili viweze kusaidia ni vizuri ukatunza kumbukumbu. Mwisho wa siku, baada ya kipindi unapitia, unajikumbusha, unajua unawajibika vipi katika hii safari ambayo umeianzisha. Okay, tusipoteze muda. Tusipoteze muda kwa sababu tuko nje ya wakati. Swali la msingi la kujiuliza la kwanza kabisa, swali la msingi la kujiuliza la kwanza kabisa. Leo kwa mfano, imetokea umeachishwa kazi, imetokea biashara ambayo unafanya haiendelei tena ile biashara, unaweza wa kuexist, unaweza kuishi kwa siku ngapi bila kufanya kazi? Umesikia hilo swali? Kama leo imetokea, haijatokea, lakini ikitokea kwa mfano ghafla kazi yako haiendelei tena, unaweza kuwa una biashara, unawezekana una mradi wako unaofanya, lakini sasa ule mradi hauendelei tena, unaweza ukasurvive kwa muda gani? Unaweza ukasurvive kwa muda gani? Najua umeshajijibu mwenyewe na mwingine unaendelea kutafakari, lakini ni swali la kukutafakarisha kabla hatujaendelea mbali kabisa. Sasa anyway, yani familia yako inaweza ikaexist kwa muda gani kama kazi unayofanya, biashara unayofanya haiwezi kuendelea tena? Siku zote uwezo wa kuishi, yani uwezo wa kuishi, yani uwezo wa kuendesha maisha ya kila siku yakasogea ndio utajiri wenyewe. Hayo mambo mengine ya ziada sijui nini yanakujaga tu, lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuwekeza kama mtu ambaye ni mtu mzima ni kuhakikisha familia yako kila siku inaweza ikaishi, whether kazi unayofanya inaendelea au haiwezi kuendelea. Na kuna imani potofu ambayo lazima tuizungumzie. Siku zote tunapozungumzia kuhusiana na swala zima la biashara, watu wanafikiri kwamba ukizungumzia biashara lazima awe sijui na biashara fulani linaloonekana. Nimekuja kugundua kwenye hizi safari za mafanikio kuna biashara za show off na kuna biashara ambazo zinaendesha maisha. Katika mapambano yangu ya kujitafuta na kujua nifanye kitu gani ili maisha yaweze kusogea, nimeshafanya biashara nyingi sana ambazo nilikuja kugundua kabisa hapa hamna kitu chochote, ni show off. Sasa nikasema okay. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa anafanya kitu ambacho mtu mwingine unasema hivi jamaa anapataje pesa hapa? Ndio kuna hela kwenyewe. Sasa issue ya msingi ambayo nataka kuzungumza na wewe, kuna wakati inafika inabidi uwe mkweli mwenyewe kwamba hivi ninachofanya kinaweza kunipa nini, sio kinanitangazaje kwa watu.
Show of business, jamaa anaonekana na hela, anaonekana na hela, ana hela, ana pesa au anaonekana na pesa. Watu wameaminishwa uongo kwamba ili ufanikiwe lazima ufungue biashara kubwa. Kuna tofauti ya kufanya biashara na kufungua biashara. Nabarudie, kuna tofauti ya kufanya biashara na kufungua biashara. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa lazima ufungue biashara, uwe sehemu fulani, uonekane, sijui. No. Huo ni uongo. Ndio maana mtu anahangaika, anatafuta, anafungua maduka. Akisikia bwana senta fulani nalipa, anafungua duka. Akisikia saluni nalipa, anafungua. Akisikia sehemu fulani kuna frame anafungua. Lakini bila mfumo. Kwa sababu kinacholipa pesa sio unachofanya. Kinachokuingizia pesa sio unachofanya. Kinachokuingizia pesa ni jinsi unavyofanya. Jinsi unavyofanya. Hicho ndio kinakuingizia pesa. Sasa nimesema nianze na huo utangulizi ili uweze kuona ni kitu gani cha msingi inabidi upay attention, ili tunapoendelea kwenda uweze kujua tunaenda katika staili gani. Okay, wacha nikwambie kitu kimoja ambacho shule inaweza kuwa haijakufundisha, lakini pia hata kwenye masomo ya ujasiriamali ni nadra sana kuweza kukisikia. Siku zote familia haihitaji ndoto. Ndoto sio kitu cha kwanza kwenye familia. Naomba nirudie. Ndoto sio kitu cha kwanza kwenye familia. Kitu cha kwanza kwenye familia kinaitwa cash flow. Familia inachotaka cha kwanza, tunaweza kusurvive, tunaweza kuishi. Hizo ndoto zako unazopigania, sijui tutakuwa nani, tutakuwa na manyumba, sijui tutakuwa na mavitu gani, tutasafiri, hawana hata maana yoyote na hiyo vitu. Cha kwanza kwenye familia ni cash flow. Cash flow manake pesa inatiririka, wana uwezo wa kuishi leo, kesho, kesho kutwa, yani maisha yakaendelea, wakapata chumvi, mafuta ya kupikia, wakapata kuishi. Yani hiyo ndio wanafurahia wao. Hayo masuala mengine ya ndoto zako sijui nini, hayo ni mambo mengine. Ndio maana iko hivi, kwenye maisha tulionayo tuna makundi mawili. Sisi wa nchi ambazo zinaendelea, mfumo wetu wa utafutaji ni tofauti na nchi ambazo zimeendelea. Kwa mantiki ye, wale ambao nchi zimeendelea huwa wanapigania ndoto mwanzoni kabisa, wanapigania kitu kinaitwa passion mwanzoni kabisa. Kwa nini wanapigania passion? Ndoto. Siku zote ndoto huwa haziwi jirani, zinakuwa mbali kama zinavyoitwa ndoto. Mimi nakumbuka Marekani walituuliza kwamba mmeshawahi kwenda Kilimanjaro? Ah, fanya nini? Mmeshawahi kwenda Serengeti? Kwamba hamna. Okay, wewe umesema natokea Iringa, nasema yes. Ushawahi kwenda Ruaha? Hapana. Na sisi tukauliza maswali. Nyinyi mnawezaje kuja Tanzania kuona tembo, kuona mlima Kilimanjaro wakati upo kwenye TV, upo kwenye Atlas? Wakasema no, tourism is not only for leisure. Hapo ndio walinifundisha vitu ambavyo sijawahi kufundishwa. Wakasema tourism is for business, for education, inaanza education, business, then leisure inakuwa ya mwisho. Ndio hapo nilipoanza kujifunza. Lakini tusizungumzie mambo yote kwa sababu sio mada yangu ya leo. Issue kubwa kwenye business wakasema hivi, sisi hatupiganii maisha yetu, tunapigania maisha ya kizazi cha pili. Yaani wanapigania maisha ya watoto wa watoto wao. Akasema ndio maana tunaweza kusurvive, tunaweza kuja tukawa hatuji kwa sababu ya kuangalia matembo, hatuangalii. Sisi tunakuja for education and business. Then hicho kitu kingine ambacho tunasema ni nini? Ni sijui furahia, kufurahia, hiyo kitakuwa kitu cha tatu. Sasa wenzetu hawapiganii maisha yao ya kula kwa sababu yalishatengenezwa. Sisi ni tofauti. Cha kwanza kabisa, usijifanye unasema napigania ndoto na una familia. No. Cha kwanza unapigania maisha ya kila siku kwanza, alafu ndoto zinakuja baadaye. Na mimi nimepata huo ufahamu. Ndio maana leo tunazungumzia mradi wa kuku nyumbani kama mradi unaoweza kukupatia pesa ya uhakika, cash flow, kipato endelevu pale nyumbani, kipato ambacho kinaweza kikakufanya ukatatua maisha yako kila siku, na ndio msingi wa kwanza kabisa kama mtu ambaye una familia.
Okay, kijana labda uko chuo sijui nini, bado hujaingia kwenye majukumu, sio mbaya sana ukaanza kuwaza hizo ndoto zako, lakini ikishafika point umeingia kwenye majukumu, mambo ya ndoto sijui nini yanatulizwa kwanza, tunawaza maisha ya leo yanawezekana, kesho inawezekana na vitu kama hivyo. Sasa leo tunazungumzia mradi wa kuku. Tunazungumzia mradi ambao unaweza ukauanzisha nyumbani, mradi ambao unaweza kumudu katika mazingira yako, mradi ambao wa mtu asiyekuwa na heka heka, asiyeweza heka heka za mtaani. Asikwambie mtu, biashara ambazo zinafanyika na zinaonekana ni biashara ambazo kila mtu anatupia jicho, ziwe zinalipa ziwe zilipi. Wewe leo umefungua frame ya duka, unauza nguo, maskini ya Mungu, mbona tu ka connection kakuchukua nguo China, umejaza pale, kila mtu anajua una hela. Show off business, kila mtu anajua una hela. Ah, mimi nimechafuka zangu na lima bustani, kuna mtu anajua na hela, anajua jamaa si anahangaika tu. Nahangaika. Huyu jamaa kila siku amevaa makoti makoti yake hivi. Ah, sijui hata wakikuingiza kwenye ile system ya wale watu ambao wanatafutwa, ambao wana pesa, kama ni kwenye familia, sijui mtaani, sijui wapi. Lazima yule jamaa anayevaa makoti makoti yule atakuwa na hela kweli yule? Ah, yule sijui. Anyway, sijui lakini anyway, kafungue frame, kodisha sehemu, kodi 300,000 kwa mwezi, milioni kwa mwezi. Ah, huyu ana hela huyu. Kumbe ndio kwanza maskini ya Mungu, umevunja kibubu, sijui umekopa wapi, sijui umepata zali ya wapi, ndio umeanza biashara. Mradi wa kuku ni mradi ambao una uwezo wa kufanya nyumbani na ukakuingizia kipato. Iwe watu wanaona au hawaoni, wewe unaingiza pesa. Simple. Sasa point yangu ya msingi ni kwamba kuna kitu kingine ambacho pia nataka niweze kushare na wewe kitakusaidia. Siku zote ukiwa unapambania mafanikio ndio unaanza kujitafuta. Hata kama una shamba liko mahali fulani, hilo shamba linabaki kuwa ndoto ya siku moja wewe kuweza kuanzisha mradi pale. Of course sio kuanzisha, kuendeleza mradi pale. Usikimbilie kufanya project ambayo iko mbali. Hata kama una shamba, usiende kule. Usiende ukaanzisha mradi wako kule kwenye ile shamba pale, hapana. Tafuta namna ya kuanzisha ule mradi ndani ya mazingira yako pale pale. Yaani fanya kwanza ka study sehemu ambayo unaweza ukajifunza. Fikiria una sehemu ambayo unataka kwenda kuanzisha mradi wako ambao lazima utumie mafuta kwenda. Lazima unahitaji kuweka vijana wakae kule. Lakini hiyo project hujawahi kufanya. Hiyo project ni mpya kabisa. Ndio kwanza trial and error. Anza kwanza mazingira ya nyumbani. Anza kwanza mazingira ya nyumbani. Utakuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu biashara yote ambayo inahitaji effort ya kuifanya ile biashara iende na ile biashara haizalishi, unawahi kuchoka. Unawahi kuchoka. Na sisi ili ufanikiwe kwenye safari ya mafanikio, unatakiwa usichoke mapema. Ukishaona umechoka mapema, unatuachia. Unatuachia hiyo biashara. Unaanza siku ya kwanza kwa kasi, siku ya pili, siku ya tatu nasikia nitaenda, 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 baada ya muda. Haya, umesikia kuku anaumwa. Inabidi uwashe gari kilomita 20 mpaka ufike huko. Sio rahisi kuweza kumudu biashara namna hiyo. Sio rahisi kuweza kumudu biashara namna hiyo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hicho ni kitu kingine cha msingi. Okay, katika somo hili kama lilivyosema, jinsi mradi wa kuku unavyookoa familia haraka kuliko biashara nyingine. Naamini kwa huo msingi ambao nimeelezea, basi at least umepata ufahamu fulani. Sasa tunazungumzia nani ambaye tunamzungumzia kwenye hii project yetu ya leo? Sizungumzii ufugaji wa kubahatisha. Tafadhali. Sizungumzii ufugaji wa kubahatisha. Sijaweza kuandaa muda wa kuongea na wewe tunazungumzia mradi wa kubahatisha. Hapana. Babu, bibi wanafuga kuku. Okay, network ilikata kidogo, sijui kama mnanipata. Naomba mcomment hapo chini kama mnanipata, kwa sababu network ilikuwa imekata kidogo. Naomba nione kama mnanifahamu. Mnanipata vizuri? Okay, watu wanaingia lakini kwa hiyo inawezekana network imekaa sawa. Okay, tuendelee. Okay. Sizungumzii mradi kama ule ambao tumekuwa tukiona kijijini. Kila mtu anafuga kuku mbili, tatu, asizungumzii hivyo.
Lakini pia sizungumzii kuku wa jaribu tuone, nazungumzia mfumo wa kuokoa familia kipesa. Sasa katika somo letu hili, katika hii somo ambalo tunaenda kulizungumzia, litakuwa lina sehemu tatu. Litakuwa lina sehemu tatu. Naomba uzinoti hizi sehemu, zitakusaidia. Part 1 ambayo ndio tutaanza kuizungumzia kwa wakati huu, tunakwenda kujifunza kitu kinaitwa kujitambua. Somo hili, kipengele hichi kitalenga nafasi yako ili kuku wakulipe. Kipengele hiki tutaangalia nafasi yako ili kuku wakulipe, hii itakuwa part 1. Part 2 tutaangalia kutambua nafasi ya mradi wa kuku kwenye kukulipa. Nafasi ya mradi wa kuku kwenye kukulipa. Hiyo itakuwa part 2. Lakini part 3 tutamalizia na sehemu inayosema, je, pesa zipo wapi katika mradi wa kuku? Mungu akupe kibali na we mwenyewe uamue kujitoa. Hakikisha somo hili umelifuatilia sehemu zote tatu, kwa sababu tunakwenda kuzungumza mambo ambayo ndio msingi utakao kusaidia wewe uweze kufanya wonders katika mradi wa kuku. Acha tuanze na sehemu ya kwanza kama ambavyo tumepanga. Je, wewe upo wapi sasa hivi juu ya mradi wa kuku? Wewe uko wapi sasa hivi katika mradi wa kuku? Maisha yanaanza pale unapojitambua. Kwa sababu gani? Usipojitambua utavamia vitu. Usipojitambua utapelekwa na upepo. Usipojitambua kila mtu utaona ni mtu wako. Kujitambua ndio mtaji wa kwanza katika safari ya mafanikio. Kujitambua. Sasa swali linalojiuliza ni kwamba nafasi yako ni ipi katika mradi wa kuku? Wewe inatakiwa ujitambue. Wewe ujitambue nafasi yako ni ipi. Okay, tunazungumzia mradi wa kuku. Wewe na mradi wa kuku mna mahusiano gani? Na katika nafasi yako ulionayo ufanye nini katika usahihi? Kwa sababu kila mtu kwa nafasi yake ana kitu cha kufanya ili kuku aweze kumlipa. Sasa kama usipojitambua utajua cha kufanya. Na kama usipojua cha kufanya utafanya chochote. Ukifanya chochote hutapata chochote. Miaka miwili ijayo, mwaka mmoja ujao, yule yule, hakuna cha maana kinatokea. Sasa kuna makundi manne ya watu katika mradi wa kuku. Kuna makundi manne ya watu katika mradi wa kuku. Na hapa ndio msingi wangu wa somo ambao nataka somo hili ulielewe. Usipoelewa hapa, rafiki yangu, hakuna chochote ambacho utakuwa umefaidika kwenye hili somo. Sasa ujitambue wewe. Nikiwa nazungumzia haya makundi, wewe jiulize, niko wapi? Nipo kwenye kundi lipi katika haya makundi manne? Na katika hili kundi ambalo nipo nifanye nini ili niweze kuwa mtu wa tofauti? Okay, kundi la kwanza ni la watu au la mtu anayefikiri kuingia katika mradi. Naomba nirudie. Hili ni kundi la watu, kundi namba moja la watu au mtu ambaye anafikiri kuingia katika mradi. Haya, inawezekana hajui pa kuanzia, amesikia kwamba kuku wanalipa, wamekaa kwenye ma stories, asikia kuku wanalipa, inawezekana amefukuzwa kazi au tu ni jamaa anatafuta namna ya kutafuta kitu cha kufanya. Nilishawahi kuonaga kitabu kimoja, sijawahi kusoma, kinasema fursa sijui 500, sijui fursa 500 ambazo zinaweza kukusaidia kupata pesa. Wanasema fursa 500 ambazo zinaweza kukusaidia kupata pesa. Okay, si okay. Lakini pointi yangu ya msingi ni kwamba unawezekana umekaa na washikaji zako mnajadili kwamba sasa nafanyaje, natokaje na nini. Jamaa mmoja akasema kuku wanalipa, au sio? Hujawahi kufanya, lakini ukasikia kuku wanalipa. Sio mbaya, sio mbaya, lakini nimesema kundi la kwanza ni la watu au mtu anayefikiri kuingia katika mradi. Ni nani huyu mtu? Inawezekana hajui pa kuanzia, amesikia kuku wanalipa na anatafuta taarifa, kwa sababu alisikia mwanzo kwamba kuku wanalipa, akasema okay, kama kuku wanalipa, wacha niweze kufanyaje, niweze kuingia katika huu mradi na mimi. Haya, sasa tunasema kwamba kama ni wewe ufanye nini? Ili kundi halina maelezo mengi. Kama ni wewe upo kwenye hili kundi ufanye nini? Cha kwanza, fikiri upya. Kweli unataka kuingia kwenye mradi wa kuku?
Kwa malengo yepi? Biashara au matumizi ya nyumbani? Kwa cha kwanza kabisa fikiri upya kwamba nataka niingie katika hii project, lakini nataka niingie kwa malengo yepi? Kwa biashara, matumizi ya nyumbani. Ukishafikiri upya, amua kuwa serious. Ukishafikiri upya, amua kuwa serious. Kwa nini? Hii sio project ndogo kama unavyofikiri. Ni project inaweza ikaanza kidogo, lakini sio project ndogo. Kwa mfano, ngoja niweke mayai yangu hapa. Niwe nawatambishia, au sio? Ama mayai yangu ya kuku zangu ya siku mbili haya. Yamejaa ka container. Nani mtumishie mayai? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Project ya kuku inaanza kidogo, lakini sio project ndogo. Amua kuwa serious. Amua kuwa serious. Sasa ukiichukulia poa itakula kamtaji kako kote. Wewe ambao unafikiria kuanza, ushakuwa na kamtaji kako sijui kama milioni, sijui milioni 2. Kuna wale tunasikia sasa mwalimu anakupigia simu na milioni 3 hapa. Unanishauri vipi kuhusu mradi wa kuku? Ngoja nikwambie siri leo. Usiende kufanya, lakini tunakupa kama story moja ambayo leo ukiamua kuanzisha program ukasema jinsi ya kupata pesa chap chap kwenye mradi wa kuku, utapata wafuasi. Utapata wafuasi. Afu waambie kabisa kama una mtaji wa 500,000 au una mtaji wa milioni, utapata pesa chap chap kwenye kuku. Uanzishie hiyo program. Lakini baada ya miezi mitatu, miezi minne uone watakavyotafuta vizuri. Kwa sababu hawatapata hela. Huo mtaji wako, kama una mtaji wako, ulisema kwa sababu na huu mtaji ndio nataka niingie kwenye mradi wa kuku, fanya hivi. Huu ushauri wa bure kabisa. Ni consultation ambayo ulipi chochote. Chukua ile pesa, ficha mahali. Iwe tena ukiweza ichukue ile pesa ipeleke kwenye fixed deposit ya miezi 6. Kama na milioni 3, milioni 4, milioni 5, chukua ile pesa, baki na 200,000 tu au 500,000 ya kukufanya uishi. Tena uishi mpaka iishe. Ile pesa yote ipeleke kwenye fixed deposit, sawa? Halafu rudi tafuta information kwanza. Okay, ufanye nini kama wewe ndio upo kwenye hiyo rank ya kwanza? Usianze mradi, pata information kwanza, tafuta support kwanza. Hiyo pesa ulionayo inakufanya upate kimuhemuhe. Unajua shida, mimi nimefanya research nyingi sana za mambo ya pesa na nimeandika vitabu kama vitatu vya pesa. Kuna kanuni ya pesa na kuna kitabu kinaitwa Nidhamu ya Pesa. Kwa na pesa ilikuwa ni moja kati ya mada yangu ya mwanzoni kabisa nilipoanza kutafuta ujasiriamali. Kwa hiyo naelewa vizuri ninachoongea. Pesa ukishakuwa nayo inaondoa akili yako. Kuna mtu hawezi kutafuta information kwa sababu ana pesa. Zikiisha ndio anakuja kutiatia huruma. Sasa huu ni ushauri wa bure kama umefanikiwa kunisikiliza hili somo. Angalau hata hayo uliosikiliza tu. Chukua ile pesa, peleka kwenye fixed deposit, fisha kabisa. Hata miezi 6 tu. Rudi tafuta information, tafuta support. Ukishapata akili, ukishapata maelekezo nini cha kufanya, ndio ukachukua ile pesa. Na yenyewe utapewa utaratibu wa kuichukua. Sio yote. Nilishatoa mfano siku moja hapo kwamba kama tuseme una mtaji wa milioni 2, gawanya ile pesa kwa 4. Chukua 500,000 ndio uingize. Ile 500,000 inaweza kupotea yote. Karibisha mgeni naitwa. Then utaleta 500,000 nyingine, haitapotea ila utapata faida. Utaleta 500,000 nyingine inarudisha na ile pesa ya mwanzo uliyopoteza. Ukirudisha hii ya 4 unapata pesa zako zote zilizopoteza na unapata na faida zaidi kwa sababu tayari una experience na nini. Ukiweka ile pesa yote, oh hiyo. Okay, nafikiri tushamalizana na kundi la mtu wa kwanza. Kundi la mtu wa pili ni mtu au watu waliowahi kufuga wakaacha. Ni kundi la watu au mtu aliyewahi kufuga akaacha. Sasa hapa nisikilize vizuri, kama ni wewe. Inawezekana haukuona sababu ya kuendelea. Kwa vyovyote vile, kwa uzuri au kwa ubaya. Lakini inawezekana ulifeli. Uliona, mbona naendelea kupata hasara? Ukaacha. Lakini inawezekana pia Labda ulihamishwa hiyo sehemu, ukaamua tu uingie sehemu nyingine, sasa ulivyoingia basi hukuweza kuendelea tena. Cha kwanza kabisa, fahamu ni sababu gani iliyokufanya uache huo mradi. Labda turudie. Kaa chini, jiulize, kama upo kwenye kundi namba 2, ni sababu gani ambayo ilikufanya uache mradi? Ukishajua sababu, nilichojifunza mimi kwenye mradi wa kuku, watu huwa hawaachi, wanaahirisha, wanapumzika. Kama uliwahi kufuga mradi wa kuku, hutakaa uache. Yaani hicho ndio kitu nilichojifunza. Watu huwa wanapumzika na unakuta wanafanyaje? Wanapumzika, baada ya muda wanaendelea tena. Hicho ndio kitu ambacho nimejifunza. Sasa shida, watu wengi wanaacha kwa changamoto. Hiyo ndio kosa. Watu wengi wanaacha kwa changamoto, wanarudi bila mikakati. Wanarudi bila mikakati ya kutatua zile changamoto zilizowafanya waache, wakiamini kwamba kilichowafanya wakaacha mwanzo, kilichofanya wakashindwa kuendelea, labda mitaji ilikuwa midogo. Sasa angalia kinachotokea. Si alikuwa anafuga kuku 100, akafuga we, vikafuga kafa vikuku hapo, wakabaki 10. Kaenda huko kacheza cheza bingo wewe, kafanya kapata pesa, kaja na pesa, anasema sasa nataka nichukue kuku 500. Kakutana na redio mbao huko mtaani, mtu sijui amemshauri, sijui ni muuzaji wa vifaranga, sijui ni mfanya vipi, ukifuga wengi ndio utapata hela. Kajazwa upepo, kachukua 500 au kachukua 300, anakuja anaweka. Akili iliyofeli kufuga wale kuku 100 ndio akili hiyo hiyo itakayofeli kufuga kuku 300, kwa sababu haujabadilisha chochote kwenye akili yako. Hakuna kitu ambacho mimi kinaniumiza akili. Hivi hao watu wao wanafikiri au ni vitu gani? Sijui ni mapepo. Sasa wewe ulifuga kuku 100 wakabaki 10. Eti kwa sababu umepata mtaji unakuja kuweka kuku 500. Aja. Akili ile ile iliyokuingiza kwenye kuku 100 wakabaki kuku 10. Hakuna kilichobadilika. Kuongeza idadi ya kuku hakuleti tofauti ya akili. Akili inabaki ile ile. Very simple. Ni logic ya kawaida tu ambayo haihitaji hata kwenda chuo kikuu wala haihitaji rocket science. No. Ni elimu ndogo tu kabisa. Sasa cha kwanza, tambua kosa lako wakati umeacha. Naomba nirudie. Kama upo kwenye kundi namba 2, kama upo kwenye kundi namba 2, uliwahi kufuga ukaacha. Cha kwanza, tambua kitu gani kilikufanya uache. Baada ya hapo, tatua tatizo. Kuku walikuwa wanakula sana, ukastopu. Jifunze kwanza kilichokuwa inapelekea kuku wanakula sana ni changamoto gani zipo kwenye chakula. Tutaangalia huko mbele ya safari. Kuku alikuwa anamwaga chakula, solve ya tatizo. Kuku alikuwa anakula sana, labda gharama ya chakula, solve tatizo. Okay, uliacha mradi kwa sababu kuku alikuwa anakufa sana. Nini kilichokuwa kinapelekea kuku wafe sana? Solve tatizo. Uliacha kwa sababu ulifeli kwenye market, ulifeli kwenye soko. Tatua kwanza tatizo la soko. Kuongeza mtaji hakutabadilisha. Unajua, sikiliza, kuongeza mtaji kwenye matatizo ambayo bado yapo ni sawa na hujaoga wiki ukajipulizia maperfume ukavaa manguo mazuri, ukifikiri kwamba nguo nzuri na perfume itafanya usinuke. Utaona kitakachokukuta, utanuka na watu hawataona hizo nguo zako nzuri, wataona unanuka, tena unanuka vibaya kuliko mtu mwingine yoyote. Cha kwanza, tambua tatizo, tambua kosa. Cha pili, tatua tatizo. Cha tatu, chukua hatua sasa. Na unapochukua hatua, fanya kitu kimoja cha hekima kabisa. Usiongeze idadi ya kuku. Ukiweza, Weka kuku wachache kwa idadi ile ambayo ulifeli au idadi ile ile, lakini mimi ningekushauri weka kuku wachache. Simple. Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu, mtu au watu ambao wapo ICU. Hili kundi sio mbaya, lipo. Wakati nafundisha niambie upo kwenye kundi gani. Wakati naendelea kufundisha niambie upo kwenye kundi gani. Nitakuja kusoma comment zenu. Ili somo nitasoma comment, sitawaacha hewani. Kundi namba tatu ni la watu au mtu yupo ICU. Yaani ninavyoongea sasa hivi, ninavyofundisha sasa hivi, ndio yupo kwenye hili kundi. Ni vipi? Mtu ambaye yupo ICU ni mtu mimi namuitaga anapumulia mashine. Unafahamu watu ambao wako ICU rafiki yangu? Wanapumulia mashine. Unajua ukiona haya mayai, alafu najua bado mimi sijapata breakfast. Alafu kuna mtu anapumulia mashine. Kule kwenye kupumulia mashine unajua nini? Kuku anakula balaa. Lakini kila kienda kwenye viota haoni mayai. Kuku wameshafika miezi 6. Toka na miezi 4.5. Kuna jamaa nimwambie wakifikisha miezi 4.5 wataanza kutaga. Sasa wamefika na miezi 5, anachungulia kila siku. Kuku anatetea banda zima. Lakini kila kienda kuchungulia wanakula mayai au hawatagi. Kuna siku amekaa kwenye banda siku nzima anaangalia, anavizia. Anaangalia hivi kuku hawatagi au wanakula mayai? Hawatagi au wanakula mayai? Siku nzima amekaa kule anaangalia, mifuko inateketea tu, mifuko inateketea tu, haoni yai hata la dawa. Yuko ICU, hajaacha mradi, kuku bado wapo, lakini anapumulia mashine, yani anahemu. Yani kuna mtu naongea sasa hivi anasema mwalimu, si uache tu unanienda kunigusa, nisipofanya hivyo dawa ingi. Yani mtu anapumulia mashine, kuku wanakufa kila siku, wanaokota, akiingia wanakufa, akiingia wanakufa, akiingia. Jamani, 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 huu mradi vipi? Anatamani aache? Hapana. Sasa nafanya nini? Kuna mtu anakwambia, sasa nafanya nini? Sasa nikisema niuze wote ni hasara. Yaani hela zangu hata siarudi, ngoja niende. Yaani haelewi, lakini sio mbaya. Akiamka asubuhi anatukana kwanza. Anatukana matusi ya kila aina. Yaani makuku, yaani sijui mapepo, yaani sijui. Anapumulia mashine. Sio mazuri rafiki yangu. Lakini tu tutafanyaje sasa? Lazima niongee. Kuna mtu ambaye tukiwa nafundisha kama hivyo anaona sijui napiga makelele. Sasa kuna scenario moja iliwahi kutokea Arusha. Sawa, umefanikiwa, umezalisha kuku, umepata mayai kama hivi, umepata makuku wako majogoo. Kwani umefuga mapambo? Si umefuga ili upate pesa kwenye soko? Sasa huna ufahamu wa soko. Wewe ulifuga ukasema, mimi nikifuga tu nitauza, kuku analipa, kuku anauzika. Iko hivi, hii statement ishike na iandike kuhusu market. Tutajadili sana huko mbele kwenye masoko. Lakini ni hivi, kuku hawajawahi kufeli sokoni, lakini kuku wanafeli kwenye mikono ya watu. Namba moja. Cha pili, kwa nini wanafeli kwenye mikono ya watu? Wanafeli kwenye mikono ya watu kwa sababu watu hawawezi kufanya conversion. Hili yai hili, unaona hili yai? Hili yai hili hili, kuna mtu tray anauza shilingi 7,000. Yai hili hili, kuna mtu tray anauza shilingi 12,000. Yai hili hili, kuna mtu anauza tray shilingi 15,000. The same egg, different price.
Kwa nini? Uwezo wa marketing. Sasa unapumuliaje mashine? Ulipuuza masomo ya masoko, hutaki kuyasikia, we busy tu. Mimi najua kutibu kuku. Kuku wangu mimi chakula wali sana. Tusubiria siku ya kuconvert. Hamna kitu. Sasa hiyo scenario ya Arusha ilikuwa hivi. Jamaa tukisema kuna masomo ya biashara na kujifunza kuhusu masoko hataki. Ah, mimi mfugaji, mimi najua, mimi nafuga. Safi. Akaendelea kufuga. Ikafika siku ya convert. Ah, soko silipo, si nitaenda sokoni. Akaenda Kilombero. Arusha wanasema naitwa soko, naitwa Kilombero. Kwa hiyo nikwambie siri, kila mtu ni bingwa kwenye eneo lake. Kila mtu ni shujaa kwenye eneo lake. Industry ya kuku huyu mwaka wangu sijui zaidi ya 10 na ngapi sijui. Toka 2012, piga mahesabu mpaka leo. Sizungumzii kitu ambacho ni story. Na mastori mengi sana kuhusu mradi wa kuku. Sasa kaenda zake Kilombero, kapakia, ametafuta pickup. Jaza makuku kwenye pickup. Yaani nikifika tu Kilombero na convert. Kafika cha kapokelewa na wale majamaa wa sokoni wale. Check check kuku, anasema taja bei brother. 25,000. Nini? Jamaa akamtoa, watoto wa Arusha wanasemaga kumtoa wengi, wakamtoa wengi. Umesemaje? Jamaa likaondoka alisema 25. Unachekesha kweli. Anyway, sijui. Jamaa kaondoka. Hapo amekukaribisha, amekushtua kwanza. Ulishaona wale wamama wanakuja kuchinja kuku kwenye banda lako. Alafu kisha watajia bei wanasema huyu naye. Hebu tuondoke. Pale wanakutoa wengi kwanza. Jamaa kaambiwa hapana. 25,000 akaondoka. Zikafika utani. Wakaja wengine. Soko hilo wakaja wengine. Walipokuja akamwambia shilingi ngapi? Akamwambia 25,000. Akamwambia oh. Labda 15,000. Nini? Ah, bwana nikale mwenyewe. Ah, wakaondoka. Akafikiria abadilishe sehemu ya kutarget soko. Akazunguka akaenda sehemu nyingine. Nimeshakwambia kila mtu ni shujaa kwenye jambo lake. Pale kuna kitu kile, kwenye kila eneo kuna lugha yake. Huwezi ukafanikiwa sehemu ambayo hujui lugha yao. Wale jamaa sijui baada ya muda wameambizana sijui kawaje. Alivyoenda sehemu nyingine ndio hakuna hata mtu akuja kuuliza. Kwanza kuna mwingine akasogea akasema labda 10,000 10,000. Imagine umesema uuze kuku 25,000, jamaa anasema 10,000 10,000. Jamaa akasema hapana bwana, nikakae nao nyumbani. Ukienda kaa nao nyumbani vipi kinachotokea? Chakula vipi? Wanafunga. Akakaa nao baada ya miezi mitatu baadaye akauza 15,000 15,000. Bonge la losi. Naposema mtu yuko ICU anapumulia mashine, hajaacha mradi, lakini kuna kitu ana experience sasa hivi kwenye mradi. Sasa ufanye nini? Inategemea. Una machaguo mawili. Kama changamoto ambayo unakutana nayo sasa hivi kwenye mradi haiwezi kuwa solved, futa, anza upya. Kwa mfano, changamoto gani? Kama ulikosea mbegu unayofuga, hakuna namna unaweza ukasolve kama tatizo ni mbegu. Yaani hapo tunaanza upya, sio story. Okay, kama tumehisi changamoto ni chakula, changamoto ni magonjwa, lakini mbegu sio shida, tunaweza kufocus na hii changamoto ya magonjwa tukaisolve, tukafocus na changamoto ya chakula tukaisolve. Lakini tukigundua kwamba ulikosea foundation, ulikosea msingi, tunafuta, tunaanza upya. Vinginevyo unaendelea kupata hasara. Hatufanyaje, hakuna kitakachobadilika. Kwa kwenye wewe hapa uko ICU, ni lugha ngumu kusema, lakini either tunaanza upya au tunarekebisha kosa lililopo. Namba 4, nimalize somo langu. Namba 4 ni mtu au watu wanaofurahia mradi. Ah, this is my dream. This is my dream. By the way, mimi nafurahia mradi. Mimi sijawahi kutukana kuku na wala sina mpango wa kutukana kuku, na enjoy. Nafurahia project ya kuku. Ah, haya mayai nikishatoka hapa naenda kukaanga na kula. Nikitaka kuuza najua jinsi ya kuuza. Nikitaka kupata pesa najua jinsi ya kupata. Nafurahia mradi. Hii ni ndoto ya kila mfugaji na ndio ndoto yangu, kutengeneza community ya wafugaji wanaofurahia mradi wa kuku. This is my dream.
Tafadhali nisaidie ndoto itimie. Uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa kwenye hii community ya watu ambao wanaenjoy kuwa kwenye mradi wa kuku, sio wanajuta. Natamani tupate watu ambao wako serious, watu ambao watafanya hii dream ikawa true. Okay, namshukuru Mungu kuna watu wamefanya dream imekuwa true. Na rafiki yangu mmoja yuko, mwanafunzi wangu ameshakuwa rafiki yangu, anaitwa Oswald, yuko Dar es Salaam. Anakwambia mwalimu, yani nina soko ambalo nimeshindwa kulimudu. Nafanyaje mwalimu? That is the dream comes true. Mtu ambaye alikuwa anahangaika kufuga kuku, alikuwa na kuku mwingine mkubwa, mwingine mzee, mwingine yuko wapi, anakwambia mwalimu, nimehangaika zaidi ya miaka 3 nafuga kuku 100 sitoboi. Leo anazalisha vifaranga zaidi ya 8,000. Ana mashine ambazo anazalisha vifaranga zaidi ya 8,000. Amefanya dream comes true. Kazi ambayo anafanya hapa sasa hivi ni kuongeza dreamers wengine dream zao ziwe true. Kuna kitabu nasoma kinasema, nasoma sasa hivi kinaitwa, ngoja nikuoneshe. Where that book, where that book? Kwa wapi kiko mezani hapo? Hiki hapa. Yes. Hichi hapa kitabu nasoma kinasema Focus on Your Dream. Focus on Your Dream. Kinasema how to turn your dreams and goals into reality. Nisaidie kufanya dreams come true. Tupate wafugaji wengi ambao wanafurahia ufugaji. Wanafurahia ufugaji. Nafundisha hapa nikiwa kwenye mkakati, nikiwa kwenye mission ya kuturn dreamers dreams kuwa true. Ndio maana masomo yangu ni magumu kidogo, kwa sababu ndio uhalisia. Tusipofanya hivyo, watu hawawezi kufanya dreams zikawa true. Anyway, inaingiaje akilini? Unajua tunapozungumzia mradi wa kuku, ndio mradi ambao okay, tumesema tunapoingia kwenye majira mapya tutakuwa na kitu kinaitwa Kuku Day. Nafikiri tulisha introduce kwenye baadhi ya session huko nyuma. Tutakuwa na Kuku Day. Sisi tuna event yetu moja ambayo tunaita okay, nitawatajia siku zijazo kwa sababu bado ipo kwenye process. Of course tulishaifanya lakini sio vizuri kuitaja sasa hivi. Lakini tutakuwa na kitu kinaitwa Kuku Day, siku ya kula kuku na bidhaa zake kila mwezi mara moja. Kaa tayari. Kwa nini tunataka kuwa na Kuku Day? Unajua, sikiza nikwambie kitu. Shida ya mfugaji, hafurahii mradi, anaanza kwa furaha, anamaliza kwa majuto, anamaliza kwa huzuni. Kwa nini anamaliza kwa huzuni? Hapati chochote. Sasa ni ndoto ya kila mfugaji kufurahia mradi. Siku zote unapoanzisha safari, unategemea ile safari siku moja ikubariki na yenyewe basi, ikufurahishe basi. Tunafurahiaje? Tuna dream. Utajuaje kama unapata faida kwenye mradi wa kuku? Namba moja. Okay, utajuaje kama unafurahia mradi wa kuku? Hiyo ndio pointi yangu ya msingi. Cha kwanza, unapata faida. Unapata faida. Simple. Kama unapata faida unafurahia mradi. Hakuna mtu anayechukia kupata faida. No. Namba mbili, una uwezo wa kutatua changamoto bila stress. Una uwezo wa kutatua changamoto bila stress. Okay, iko hivi, kuna kitu ambacho pia inabidi muelewe. Tunapozungumzia kwamba unahitaji kupata information, unahitaji kujifunza, haimaanishi unakimbia changamoto. Maisha ni changamoto kila siku. Yaani ukisikia maisha, life is all about challenges. Yaani regardless uko hai, changamoto zipo. Isipokuwa kwa nini watu wanakata tamaa? Kwa nini watu hawaendelei? Kwa nini watu wanaacha? Kwa sababu wanakutana na changamoto na hawajui jinsi ya kuzitatua. Mtu anayefurahia mradi ni mtu ambaye kwanza anapata faida, cha pili, hata akikutana na changamoto anaweza kuzitatua, ana information za kutatua changamoto, ana community inayoweza kumsaidia kutatua changamoto. Anajua hivi, kama nimekwama nitamuona nani, kama nimekwama nifanye nini. Simple and clear. Sasa wewe angalia, mtu kuku wake wanaumwa, hajui jinsi ya kutatua. Okay, anachukua pesa anaenda kwenye duka la dawa. Aliyekwambia duka la dawa litakutatua changamoto ni nani? Kuku wako wanaumwa, unaenda kuomba ushauri kwenye duka la dawa.
Ukienda kwenye duka la dawa utauziwa dawa iliyopo. Kwambia, wanaomba nini? Sio, nimeshakuelewa. Sio nafanya hiyo hapo. Utakiwi kwenda kwenye duka la dawa kuomba ushauri. Unaenda kwenye duka la dawa kununua dawa. Ukiwa na information unaelewa kwamba kuku wangu akiwa na shida hii nifanye nini. Kingine, mnahitaji support kwa sababu vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika, madawa majina yanabadilika, makampuni yanabadilisha madawa. Ndio maana unahitaji right community. Unahitaji kuwa na jukwaa la watu ambao wanafanya sasa hivi, sio jana, juzi, sijui miaka hiyo. Sasa sikiliza, ukiwa na community unasema jamani, mimi mwenzenu naona nimekutana na changamoto hii, sasa sijui naweza nikatatuliwa nikasaidika vipi. Okay, changamoto hii katafute dawa inaitwa Vetacox au Anticox. Tafuta hizi dawa. Ukienda duka la dawa hauendi kuomba ushauri, unaenda kuambia naombeni Vetacox au Anticox. Hatuna, tuna mbadala yake. Ondoka. Ondoka, katafute hiyo dawa ulioambiwa na community, kwa sababu wenzako ndio wanafanya sasa hivi na wana right information kulingana na current situation. Usipoipata, community itakwambia tafuta dawa fulani nyingine, sio duka la dawa likwambia labda hii ndio nzuri. Hakuna. Simple. Ndugu yangu, kama tujakamilisha sehemu hii, naomba nikumbushe kitu kimoja. Tupo katika opportunity ambayo ni mgodi. Tupo katika fursa ambayo ni mgodi. Hata wote tukisema tunaingia kwenye mradi wa kuku, mimi na assurance kwamba wote tutapata pesa. Kwa nini? Kuku ameshakuwepo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Mwanadamu ndio mradi wa karibia wa kwanza kuwa nao nyumbani, kuku. Fikiri kitu kimoja. Leo hii una mgeni pale nyumbani. Amekaa na wewe, akaaga, akasema, aisee, mimi naenda zangu nyumbani. Okay, haina shida. Lakini akasikia jamani tunataka tuchinje kuku, anamwambia, rafiki yangu nitaahirisha. Nitaahirisha. Nitaenda hata kesho. Amesikia kuku, nitaenda hata kesho. Kwa sababu kuku ni adimu. Nenda kwenye sherehe. Kwenye sherehe. Kati ya masomo ambayo nitafundisha afu nafurahi ndio masomo ya kuku jamani. Jamani, ai ai ai, yaani mimi nitakuwa nafurahi mnanuna. Ukienda kwenye sherehe. Ukienda kwenye sherehe wamechinja ng'ombe wa milioni 5. Lakini yule ng'ombe hawajachinja kuku wa 6,000 tu, hata wale makuku wale wa bei ndogo wale. Unajua sherehe ikiisha story itabaki nini? Sio wa bibi harusi alivaaje. Sio ile ng'ombe wa bei ghali. Ni kuku. Kwa nini wasizungumzie samaki? Upekee uliopo kwenye kuku. Imagine leo tupo kwenye business kubwa na kipekee kiasi hicho. Imagine. Ukitaka kujua kuku ni kitu adimu, sikukuu. Likizo, uko na watoto. Wewe waambie tu, wape kazi za kufanya, afu waambie hivi, kila mwisho wa wiki tunachinja kuku. Au mtoto wangu kabla hujaenda shule unapata mayai. Ai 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 ai. Hichi kiumbe sijui Mungu alikiumbaje hichi kiumbe. Hichi kiumbe kina kitu cha kipekee sana. Sikukuu wakose nguo lakini kuku wawepo. Yaani wape kuku wale kuku. Watakosa nguo lakini kuku, yaani kuku. Sikukuu ndio msimu ambao tunaanza kutafuta, sikia. Sasa ahazi hata wale ambao walikuwa mbali. Wale ambao wanakuwa mbali. Ahazi vipi? Unaendeleaje? Watu wanaanza kujisogeza taratibu. Sikiliza. Ukimtoa out mtu ukamwahidi nitakupa kuku, hata kama alikuwa hataki, anaenda tu.
Yaani ukimtoa out mtu kamwambia ise kuna kula kuku, we! Kuna watu leo wapo kwenye familia kwa sababu ya kutolewa out kwa kuku. Mimi nakumbuka kuna program nilikuwa nataka kujifunza. Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anajua. Sasa nikasema huyu jamaa nampataje huyu? Na sina hela. Kipindi hicho kwa sina hela. Nikatafuta pesa ambayo ya kumtoa out tu, na kila nikimtoa out tunakula chips kuku. Mbona alinifundisha mpaka nikajua. Mpaka nikajua. Pointi kubwa ya mastori yote nayo kupigisha hapa ni kwamba tupo kwenye right position. Tupo kwenye fursa sahihi. Swali, sisi ni watu sahihi? Simple. Hapa nadiriki kusema kama ulikuwa unatafuta biashara inayolipa, mradi wa kuku. Maisha hiyo. Swala kujiuliza ni moja. Sisi ni watu sahihi kwenye huo mradi? Naomba nimalizie kwa jambo hili hapa. Kwa nini kuku wamekuwa kiumbe hicho adimu? Bado ameendelea kuwa adimu. Na bado nikwambia ataendelea kuwa adimu. Na nimekuambia hivi, hata sisi wote tukiamua kufanya, bado ataendelea kuwa adimu. Kwa nini? Hapa sasa ndio nisikize kwa makini na ukafanyie kazi baada ya somo hili. Kuku amekuwa adimu, ataendelea kuwa adimu kwa sababu zifuatazo. Kuku hana huruma, hajawahi kumhurumia, na hana mpango wa kumhurumia, na hana mpango wa kumwacha salama mtu mwenye sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, mtu mjinga. Kuku hata muonea huruma, hana mpango wa kumwonea huruma, hata kama huyo mtu ana pesa zitaisha. Namba moja, mtu mjinga. Mtu mjinga manake ni mtu ambaye anafanya vitu kwa kukurupuka, anafanya vitu kwa hisia, anafanya vitu kwa sababu anataka aingie kwenye mradi wa kuku kwa sababu ana pesa. Kuku atakula pesa yako na utaamini. Namba moja. Namba mbili, mtu mzembe. Mtu mzembe ni mtu gani? Ni mtu anayepuuzia, ni mtu asiyejali. Kwa mfano, tutaangalia huko mbele. Kuku inabidi alishwe kwa kipimo, hazingatii. Kuku mgonjwa inabidi atengwe, hazingatii. Kuku mgeni inabidi atengwe, hazingatii. Uchaguzi wa mbegu inabidi kuna vitu vya kuzingatia, huzingatii. Umesikia kuku analipa? Mzembe hawezi kuachwa salama. Namba tatu, mvivu. Mtu mvivu, kuku atakula pesa zake, utake usitake. Uvivu kinyume chake ni bidii. Siku zote iko hivi, kwenye maisha ya mafanikio unatakiwa wewe ulipe mradi kwanza kabla mradi haujaanza kukulipa. Leo tunapozungumzia haya mayai ni miezi 5 ya kuku, ni miezi 6 ya kuku. Hili yai mpaka kuku akataga. Hapa katikati ni muunganiko wa bidii, ufahamu, kuzingatia. Bidii, ufahamu, kuzingatia. Ndio maana yai limetokea. Ukiona mtu anavuna, mheshimu. Sema hongera sana. Hongera sana. Ukiona mtu anavuna majogoo, mheshimu. Ukiona mtu anavuna mayai, mheshimu. Alipita akalipa gharama za bidii, maarifa, umakini. Namba 4 na ya mwisho, ubinafsi. Kuku hajawahi kumuonea huruma mtu mbinafsi hata siku moja. Siku zote, hata ufanyaje, hutajua kila kitu, hutaweza kila kitu, hutakuwa wa kila kitu. Unahitaji ushirikiano. Kosa ambalo nimeliona kwa watu wadogo wanaojitafuta ni wabinafsi. Kitu ambacho nimekiona kwa matajiri na watu waliofanikiwa ni ushirikiano. Siku zote jifunze kwa mtu aliyekutangulia. Kama matajiri wanashirikiana, sisi tunajitafuta je? Ni zaidi. Tunapaswa kuungana kwa gharama yoyote. Rafiki yangu, ninapomalizia, andika hapo chini umejifunza chochote.
Umepata chochote? Wewe upo kwenye kundi gani? Unapumulia mashine? Unajitafuta? Unafurahia mradi? Au umekata tamaa? Kitu cha mwisho nimesema ubinafsi. Ubinafsi ni kwamba jeshi la mtu mmoja, mimi ni mimi, nitafanikiwa tu, nitafanikiwa tu. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kukimbia mbio za kufika mbali ukiwa mwenyewe. Lazima tushirikiane, kwa sababu kuna kitu kinaitwa update. Update maana yake kuna kitu tumekutana nacho. Unajua research zinapaswa kufanywa kila siku, hususan kwa mtu ambaye ana mindset ya kibiashara. Kwa sababu biashara hauwini kwa sababu unajua. Biashara unawini kwa sababu wewe unajua nini cha kufanya, nini cha kufanya kwa wakati unaotakiwa. Na kuandikia namba kwenye skrini hapa, chap chap, 0761 825 808. Niambie mwalimu, napumulia mashine, niambie nifanye nini? Napumulia mashine, niambie nifanye nini? Mwalimu, nataka kuingia kwenye mradi wa kuku serious, niambie nafanya nini? Nitakupa maelekezo. Wala hamna story, hamna mbwembwe. Yaani siku ya leo ndio siku ambayo na furaha kuliko siku nyingine zote, kwa sababu nazungumzia kitu ambacho nakielewa. Mwalimu sasa, mwalimu sasa nini? Huo ndio ukweli. Ubinafsi umepoteza ndoto za watu wengi sana. Ngoja nikwambie siri, hata kama hupendi kushirikiana na watu wengine, hebu anza kujifanyia mazoezi. Unajua kila kitu hakiji ghafla. Tafuta community ya watu wanaofanya kitu kama wewe, shirikiana nao, tianeni moyo. Huwezi kukimbia mbio za mafanikio mwenyewe. Mbona matajiri wanashirikiana? Hao ndio wanaojitafuta, tuna mashida gani? Sasa swali linakuja, tunashirikiana vipi mwalimu? Mimi kama hivi nashirikiana na nyinyi, sina wafundisha. Sina shida mimi. Tukitaka kushirikiana tukafika mbali, lazima tukubaliane. Tukubaliane wote tuna common interest. Kwamba Ahazi na mimi nimeamua sasa tukubaliane jambo moja, tusonge mbele. Sisi tuna program ambayo tumekubaliana. Kama unataka tukushirikiane, tukubaliane, njoo. Tuko tayari na wewe. Tutakupa utaratibu wa program zetu. Namba nimekutajia hapo 0761 820 825 808. Andika neno program kwenye namba ya WhatsApp tukwambie kitu gani cha kufanya. Yaani kwenye mradi wa kuku hamna story. Hamna story. Chukua hatua twende kazi. Wacha nipitie comment zenu rafiki zangu. Naona mmeshare hapo. Then mimi niwaache tukutane kipindi kijacho kwa sababu masomo ya leo. Wonderful. Haya, huyu anasema ili kunufaika na mradi wa kuku ni muhimu kuwa na bidii, maarifa na ushirikiano. Nimejifunza hicho. Haya, kafanyie kazi rafiki yangu. Niliacha nataka kurudi, nifanye nini mwalimu? Ah, bwana sipo, nimeshakwambia. Uliacha nataka kurudi. Cha kwanza jua uliacha, kwa nini uliacha? Cha pili rekebisha kosa. Cha tatu chukua hatua. Simple na clear. Sasa akili ile ile iliyokuingiza kwenye majanga haiwezi kukutoa, inabidi uingize akili nyingine. Tumeshakupa utaratibu hapo. Tutumie ujumbe kwenye neno kwenye WhatsApp hapo 0761 825 808. Na sasa hivi kuna bonge la ofa tumekupatia. Sasa tuma ujumbe chap chap, unaweza ukawahi hizo ofa. Haya, huyu anasema anajitafuta. Haya. Endelea kujitafuta rafiki yangu. Lakini fuata maelekezo niliyokupatia. Oho, rafiki yangu Lusekelo anasema ICU. Haya. Uzuri Lusekelo bwana, tumeshaanza mkakati wa kusolve ya ICU. Usijali rafiki yangu. Usijali. Na utafanya vitu vikubwa sana. Naamini na imani kubwa sana na wewe. Kwa sababu umeshaanza kupambania programu yako. Hongera sana na anaona kila siku una upgrade. Safi kabisa. Na nakuombea brother. Ngoja nikupe kitu kimoja ambacho naamini utafanikiwa. Kwanza, una uchungu na kitu unachofanya. Cha pili, umeshatambua kosa lako ni wapi. Yaani hayo mambo mawili yatakufanya ukafika mbali utakaoamini. Hasara zote ambazo unafikiri umezipata zitarudi. Unajua game ya kuku kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza. Ngoja niwaambie, nitawafundisha huko mbele, lakini wacha nikupe utamu kidogo. Wewe ambao wa kuchukua hatua uchukue hatua. Wewe ambao kuendelea kutazama endelea kutazama. Unaona ile yai hapa? Yai hili hili ambalo mwenzako anang'ang'ania kuliuza shilingi 7,000, shilingi 8,000, unaweza ukauza shilingi 15,000 tray.
Matunzo yale yale, muda ule ule, uwekezaji ule ule. Kumbe ukipata maarifa unaweza ukarudisha hasara zako. Simple. Kwa sina shaka na wewe rafiki yangu. Kikubwa tu tujue tulipoanguka ili tusirudie. Haya, huyu anasema nafurahia sana ufugaji wa kuku mpaka kuwa natamani muda wote niwe bandani. Safi. Hiyo ni element ya wewe kufanya vizuri. Sasa na wewe umetufuatia kwa muda mrefu, anza kuchukua hatua. Wewe nakupa fursa kipekee. Wewe uchumi zaidi. Nakupa fursa kipekee, anza kulipa hata kidogo kidogo kwenye ile program, kwa sababu nishaongeaga na wewe. Haya, huyu anasema nataka leo kujua bei ya begi la kukuzia mazao. Rafiki yangu, wewe sasa na wewe unahitaji kiboko. Mimi si mwalimu. Wewe umeshatufuatia mara nyingi, hujui maana mabegi yanapatikanaje. Ina maana hata WhatsApp hujaja kutufuatilia. Kama ulishawahi kuja WhatsApp yetu, tumeshakwambia kila kitu ambacho tunafanya. Ufanye nini upate nini. Rafiki yangu, kama hujafanya, hakikisha leo umekuja kwenye WhatsApp kwenye namba ambayo nakutajia hapo. Maana haujatokea mara moja mara mbili. Mara kadhaa nakuona hapo unatokea kwenye vipindi vyangu. Haya, huyu anasema nimekaa kupumzika kutafuta information leo. Umenigusa kabisa, nilikata msingi. Ngoja kwanza nisome vizuri hii message. Mbona kama ina sound? Nilikata msingi kuku 1000 mpaka bei 6000 tu huko kwetu Kigamboni, na wakiwa mpaka wengi mpaka 5800. Kuna kama point naielewa hapa alafu na kama sielewi. Hebu kama unaweza andika vizuri huko. Japo naelewa kama nakupata fulani hivi, lakini kama message yako imenichanganya, sasa sijajua umesema ulikata msingi au ni vipi. Hebu andika tena rafiki yangu, utafurahi sana kuona. Lakini naona unaonekana ni mtu wetu umetufuatia mara ya kwanza leo. Hata alisema nimejifunza uwekezaji, ukishinda usitafute mradi mwingine, ni heri ushikilie hapo hapo kozi umeshajifunza. Kuna kosa ambalo watu wengi wanafanya, na hii ndio tabia ya kimaskini. Tabia ya kimaskini, amekutana na tatizo, anafikiri kwamba akifanya biashara nyingine hatakutana na tatizo. Ni hivi, biashara zote ukiona kuna shujaa. Mentor wangu mmoja anasema hivi, spiritual mentor. Huyu bwana amenifundisha vitu vingi sana. Anasema there is no star without a scar, and a scar of a star is a sacrifice. Anasema hakuna shujaa bila kuwa na kovu, na kovu la shujaa ni sacrifice. Sacrifice ni kujitoa zaidi ya kujitoa. Hakuna kitu cha mafanikio kitaenda kirahisi. Wewe umefanya biashara hii imefeli, ukajifanya nikiingia biashara fulani nitapata, yatakukuta. Gharama za kulipa ni zile zile. Tunasema hivi, principle of success are the same, lakini unaziapply zile principle zile zile kwenye mambo tofauti tofauti. Lakini bidii itakuhusu, maarifa yatakuhusu, support itakuhusu, mtazamo chanya utakuhusu. Yaani ndio hivyo. Twende kazi. Mimi hiyo niliacha kwa hasara broiler hapandi bei. Ehe. Sasa hapa ndio nimepata concept yako. Hapa sasa nimepata concept ya huyu mheshimiwa aliyekuwa amesema leo amepumzika nyumbani. Mimi huyo niliacha kwa hasara. Broiler hapandi bei, chakula kinapanda tu. Nasikiliza vizuri hapo. Safi sana. Yaani wewe kwanza tutumie ujumbe kwenye WhatsApp upate utaratibu wa program ya kuku koje. Yaani uhitaji maelezo mengi. Kuku 1000 sio. Kwa leo niwape siri moja. Kama uliwahi kufuga kuku 500, 1000 wa broiler, hata layers, ukiwekeza effort hiyo hiyo na akili sasa, ukafuga kuku wa chotara, ukaelewa opportunities ambazo zipo kwenye mradi wa kuku wa chotara. Nisimalizie, lakini in short unaenda kuwa tajiri. Kiongozi, mbona kama unanigusa sana mpaka nao nipo makini sana, ndio maana nafuatilia hata nilichokianza nao kisipotee. Kumbuka mtu anayekufundisha ana consultation lisali moja anachaji 300,000. Sasa uongeze bidii ya kufuatilia au uache.
Tunakupata mwalimu. Ah, huko kwingine nafikiri mlikuwa mnasema mnanipata. Okay, anyway, kama nikisema nisome message hapa nitasoma zote. Naomba mwongozo wa kupata faida kwenye kuku wa kienyeji. Wewe fuata maelekezo tuliyokupatia bwana. Naomba faida ya kuku wa kienyeji, naomba mwongozo. Okay, sawa, tuma ujumbe. Napataje faida ya kuku wa kienyeji? Nipe mlolongo. Naona makamia ya kuku wa kienyeji. Ili kunufaika na mradi wa kuku ni muhimu. Okay. Sasa wewe ambao unasema unaomba mwongozo wa kuku wa kienyeji, tuma maelekezo hapo kwenye WhatsApp 0761 825 808. Utaona utaratibu wa programu zetu, tutadiscuss. Simple. Jamani, mimi niseme nini juu yenu? Tupo katika somo ambalo ninaamini wengi mtakuwa mnalisikiliza mkiwa mnanung'unika, lakini mwalimu atakuwa na furaha kwa sababu anajua kabisa hii ndio tiba sahihi ambayo unaitakiwa kuipata ili uweze. Hebu nipeni break kidogo, mimi nikapasha mayai nile, alafu nikirudi katika kipindi kijacho tuweze kuongea mambo mazuri zaidi. Unajua kipindi kijacho tutajadili nini? Mambo gani ya msingi ya kuzingatia ukitaka kutengeneza pesa kwenye mradi wa kuku? Ukishindwa kuyazingatia hayo mambo, usiingie kwenye mradi wa kuku. Na hayo ndio mambo ambayo yamewafanya watu wengi wakapoteana. Wale mliokata tamaa, nitawaonyesha kwa nini mlikata tamaa. Wale ambao mnatafuta information, nitaonyesha kwa nini mnahitaji information. Wale ambao mnapumulia mashine, mtaona sehemu yenu mliokosea. Wale ambao mnafurahia ufugaji, tukutane kwenye somo lijalo, tuendelee kufurahia zaidi ulimwengu wa ufugaji. Rafiki yangu, natamani kama muda uwai hivi twende kipindi kinachokuja. Lakini kupe break kidogo, njoo WhatsApp sasa hivi, tutumie ujumbe wenye neno program, tukutumie mwongozo. Tunapokuja kukutana kwenye kipindi kijacho, umeshachukua hatua na kuna ofa zinaenda kwa spidi. Chukua hatua mara moja. Ukiona umepitia, una maelezo, unasema mwalimu, naomba nipigie, naomba tuongee, naomba tuongee, nitakuheshimu na nitaongea na wewe kabla tujaenda kwenye kipindi kingine. Okay, natoa nafasi za watu watatu tutakuongea nao kwa sababu pia kumbuka nahitaji kuandaa somo la kipindi kijacho. Nafasi za watu watatu, pitia mwongozo, alafu sema mwalimu, naomba tuongee, nimeshapitia mwongozo. We tu sema naomba tuongee tu, hata usikie sauti yangu.